Kutokana na moja mbili tatu pale uwanjani, mashabiki kuvamia moja ya mchezo wetu ambao tulikuwa nao, timu yetu iliwezwa kuhukumiwa na kupewa aban kidogo, kwa hivyo ilisimamishwa, haikukuwa sasa inaendelea kushiriki, lakini hatukukata ndoto yetu hapo. Tuliandikia FKF, FIFA ambayo ama ile bodi ambayo inahusika katika region yetu ili waweze kurevisit the penalties ambayo walikuwa wametuwekea, waweze tena kuiangalia, kwa sababu tunahisi ya kwamba hatukupaswa kupewa ile adhabu ama ile hukumu ambayo tulipewa. It was to be a bit lenient kulingana na makosa ambayo ilitokea, haikuwa upande wetu sana. Ndio,
As a team or
as a team, yeah, kama klabu.
Na maybe apart from kandanda, maybe apart from another talents.
Yeah, apart from kandanda tuna wacheza miziki, tunao vijana ambayo ni artist wa wimbo, hao ni wasanii. Kwa mfano kulikuwa na kijana ambaye anajiita Ndikli Woda Hero, natumai ameanza talanta yake pale Jacaranda, na mpaka wa leo mimi humwona akijaribu kujituma katika kutumbuiza katika vilabu tofauti hapo Soweto na vitongoji vyake. Apart from yeye kuna Kilan ambaye pia ni mwanamuziki, pia anatoa ngoma zake. Tumejaribu kubisha nao milango ya waheshimiwa, ambapo kwa sasa bado haijatimia ama hatujatimiza nao malengo ambayo tuko nao, lakini wako in the process. We believe that we are going to deliver.
Katika hizi shughuli zote mnazozifanya za kusaidia na nyinyi as a Bunge la Mwananchi official, bunge inafaidikaje na kile mna invest kwa hawa?
Bunge haswa bunge kiyeye, kile ambacho nasema tunafaidika nalo ni ya kwamba tunaleta usawa katika jamii. Kumbuka ya kwamba bunge hii inaitwa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Hata Jeevanjee inaitwa Bunge la Mwananchi Jeevanjee, na bunge lingine lolote pale, sisi wote tunatambulika kwa jina kimoja kwamba sisi ni Bunge la Wananchi. Kwa hivyo tunazungumzia ama tunachambua masuala yanayomhusu mwananchi wa kawaida. Pia pale tunakusanyika ili kuelimishana na kusaidiana. Kwa hivyo wakati vijana wanakuza talanta yao, bunge inafaidika. Inafaidika aje? Kwa kukuza talanta. One of the mission ni kuinua maisha ya yule jamaa ambaye yuko chini zaidi. Kwa hivyo Bunge la Mwananchi, kijana anapotoka pale, anapoinuka, anapopata kazi, hiyo ndio maudhui yetu. Ndio.
Kufikia sasa, kwa hilo muda umekaa kwenye bunge katika Bunge la Mwananchi na hatua zile umeweza kupiga, na sijui kulingana yale mafikirio ya wananchi ama Wakenya in general, do you think bunge ya leo ndio kile bunge inafanya leo ndio maybe Mkenya angependa bunge ifanye?
La. Hapo nitasema kwa uwazi la. La langu linakuja kwa sababu ukiangalia bunge mingi kwa sasa limebadilika. Lengo letu, we have been derailed. We have left the cause and the reasons or the mission we had as Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi was established to be a correctional center or ni kama ni ile kitengo ambayo ilikuwa inakosoa masuala mabaya katika jamii. Hiyo ndio ilikuwa our main. Hatukuwa tuna side na kuspectate na kushangilia viongozi. Kwa sasa Bunge la Mwananchi limekuwa a platform ambapo viongozi wanakuja kuosha tope zao. Na wanaiosha vipi? Kiongozi fulani anapotaka umaarufu ama jina lake lisambae sana, anatumia Bunge la Mwananchi Jacaranda, Bunge la Mwananchi Jeevanjee, Bunge la Mwananchi Githurai, Bunge la Mwananchi Westlands and any other Bunge la Mwananchi just coexist. Viongozi hao wamebadilisha Bunge la Mwananchi kuwa mahala ambapo, narudia, wanakuja kuosha tope zao. Yes, wanakuja kujitakasa. Wanajitakasa vipi? Wanaenda pale kwa Bunge la Mwananchi, wanaangalia wale ambao wana usemi ama wananena sana pale kwa bunge, ama wana kile kipaji cha kuzungumza sana pale kwa bunge, wanakutana na wao, kuna yale wanawaachia, kisha hawa wanabadilika kuwa vibaraka vyao. Mheshimiwa huyu hata atekeleze kosa gani, huyu mnenaji ama mzungumzaji wa Bunge la Mwananchi atatafuta jinsi ya kusafisha jina ya huyu mheshimiwa na kumpigia. Wajua, wakati hile tulikuwa tunaita haya mazungumzo hoja. It was debates, they were motions. These days we call them clips, or we call, there's another name, kipindi. Unasikia hiyo kipindi yangu ilienda sana because vyote ni vipindi. You see? Yes, hiyo content yangu ilienda sana because they are making content. You get it right? So they have derailed from the mission of oversight. You know, Bunge la Mwananchi was not only oversighting the government, but was also oversighting the community in general. We were not just even the community, the whole universe. Because Bunge la Mwananchi would and will debate on international affairs, international issues, the war in Iran, the war in Israel. But these days you come, nobody's talking about the war in Israel. Nobody's talking about the war in Iran and how it is affecting our economy. Nobody. We are raising blame games. You get it right? Today somebody comes, he knows very well that there is a problem somewhere, and internationally or globally there is an effect of this war. But they come and blame a certain leader because of their political interest.
Okay. So hapo umelizungumzia vizuri hili suala ambalo linakaa ni global issue. Sasa hii tunavyoongea kuna jambo ambalo limeteka dunia mzima. Kuna vita ambazo zinaendelea nchini US na nchi fulani. At the same time kuna issue kubwa ya ugonjwa wa Ebola ambayo imeteka dunia mzima, ambapo ni ugonjwa ambayo umesambaa, haina mipaka. Jambo hili kama bunge mmelichukuliaje na mmelizungumziaje na maybe mnaenda kulihandle kivipi? Maana kuna wale society inawategemea kutoka maybe Bunge la Mwananchi Jacaranda, wacha tupate mwelekeo kutoka kwenye bunge la
Mimi hisia yangu ama jinsi naona jambo hili linapaswa kutekelezwa, we need what we call public sensitization and civic education. Na viongozi hawa ambao tumewachagua